Jana karibu tupoteze maisha ya kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tulikuwa tumekaa na yeye ndani ya gari na viongozi wengine pia walikuwa kwa gari zao, lakini mimi nilikuwa nimekaa na yeye ndani ya gari, na wakaweka vijana kwa barabara wanachoma mataa na polisi wanawachunga. Na ndani ya hao watu sisi tulidhania tu ni vijana wako na rungu, tukasema si twende tutoe hao vijana kwa barabara. Ile kitu mliona, tukaona magari zetu zikapenduka, tukaamua tuachane na hao watu. Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu. Mumeona gari yake iligongwa mawe, haikugongwa mawe mahali popote, iligongwa mawe upande yake peke yake. So William Ruto, ujue ukigusa Rigathi Gachagua umegusa kiongozi wa Kenya. We want to warn you. Sababu mnasema mna arrest goons na nyinyi mnatumia askari wanaingia ndani ya goons na wako na risasi. Ukiona kwamba sisi tulikuwa na askari wawili watatu angalau wale ambao walikuwa wanatuchunga, walikuwa na waheshimiwa wetu wengine, walipiga risasi zikaisha, lakini risasi za wale watu za goons bado ziko. So mimi ningependa kuomba rais, ulipeana amri kwamba Rigathi asitoke kwa mlima, asiingie kule Western Region, lakini nimepokea leo ripoti kwamba wale Waluhya wa huko Western Region wanasema bila Rigathi hao hakuna mwelekeo watapata kwa mtu mwingine kama si huyu Rigathi Gachagua.